Yesu alizaliwa tarehe 25. Yeah.
Tarehe 25 mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Na imeandikwa katika Biblia ama haijaandikwa?
Imeandikwa katika Biblia.
Aya gani?
Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza kuanzia hapo.
Inasema nini? Yesu alizaliwa lini?
Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba.
Sasa ni miaka ngapi sasa kutoka Yesu azaliwe?
Kutoka Yesu azaliwe ni miaka mingi.
Lakini Biblia imesema Yesu alizaliwa tarehe 25.
Yesu alizaliwa tarehe 25, yani maana yake ni ukumbusho wa kila mwaka. Tarehe 25 inakuwa tu ukumbusho, kujikumbusha kwamba alizaliwa tarehe 15. Tarehe 25, sorry. Yeah.
Kwa hivyo, lakini kwa Biblia imeandikwa ama haijaandikwa?
Okay, kibiblia hatujaambiwa direct kwamba alizaliwa tarehe 25. Tumeambiwa tu kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Lakini hatujaambiwa kiundani kwamba, hatujaambiwa ile tarehe kamili ambayo Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa wakati gani?
Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Hapo ndo tunasherehekea sherehe za Yesu kuzaliwa. Yeah.
Ilikuwa mwaka gani ama ilikuwa wakati gani hiyo? Yesu alizaliwa ni tarehe kama hii, ni maadhimisho tu ama ni leo ndiye anazaliwa?
Ni maadhimisho tu ya Yesu kuzaliwa. Yeah, Yesu.
Lakini unasema katika Biblia imesema ni tarehe 25 mwezi Disemba ndiye alizaliwa.
Yeah.
Ni kitabu gani, aya gani? Inaweza kuwa kitabu gani? Unajua kitabu ambako imeandikwa Yesu alizaliwa tarehe 25?
Kwa saa hii maybe ni confirm lakini yeah.
Lakini umepitia, kuna mahali umesoma ukaona kweli alizaliwa tarehe 25?
Yeah, kuna mahali nimesoma.
Yesu alizaliwa lini?
Yesu alizaliwa Disemba 25.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka siwezi nikajua, sikukua.
Lakini unasema alizaliwa tarehe 25 mwezi
Mwezi wa Disemba, huwa nasikia hivyo.
Lakini mwenyewe hujathibitisha kama alizaliwa Disemba.
Sina uhakika.
Lakini sherehe unasherehekea.
Sherehe nasherehekea.
Wakati unasherehekea, unasherehekea sherehe gani?
Ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo alizaliwa tarehe 25.
I think so.
Mwezi Disemba. Ni kwa kitabu imeandikwa ama haijaandikwa mahali? Katika Biblia.
Imeandikwa.
Imeandikwa, ni kitabu gani?
Luka mlango wa 2 mstari wa kwa wapi? Nimesahau kidogo. Lakini ni kwa Luka na Mathayo.
Imesema Yesu alizaliwa Disemba.
Hapana, si huwa tunasoma tu Yesu alipozaliwa katika Uyahudi zamani za mfalme Herode. Lakini sasa si tunachukulia tu ni kama Disemba.
Haya, tukaririe basi aya moja kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
Mathayo mstari wa Mathayo mtakatifu mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi 8. Inasema hivi. Nipo kweli. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Jikaishia hapo.
Hapana.
Haya, sawa. Kwa heri. Tumeshukuru sana kuweza kuwa pamoja nasi.
Asante kabisa.
Haya, kwa heri.
Kwa heri.
Yesu alizaliwa wakati gani?
Yesu, unapoangalia maandiko, inatuambia kwamba alizaliwa mwezi wa Disemba tarehe 25, ambapo wengi tunaelewa andiko inasema ya kwamba anazaliwa katika mioyo zetu kwa ajili ya kutakaza. Inafaa tukae tayari kumpokea atakavyokuwa anazaliwa, akupate ukiwa tayari katika mioyo, ili akazaliwa ndani mwako akuwe msaada katika maisha yako.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa katika moyo ama alizaliwa tu kama watoto wengine?
Kuzaliwa alikuja kama mwana katika mwili, lakini katika maandiko anayemtambua Kristo, yeye alizaliwa kwa roho, ili akuje kuokoa wale ambao wamepotea, wale ambao hawamjui Mungu, ili wakamjue. Lakini kuzaliwa alizaliwa katika mwili, ndiposa wengi wakaweza, maana angekuja katika roho wengi wangetoroka. Lakini alikuja kimwili, ndiposa akae na wao, wale ambao wabaya awabadilishe kuwa wema. Ndiposa wakasema ya kwamba amezaliwa katika roho, wale ambao watakapokea katika roho atawafanya kuwa wana. Lakini watakao mkataa hao hawatakuwa wana tena. Ndiposa
Kwa hivyo wewe roho, Yesu amezaliwa katika roho yako.
Amezaliwa ndani ya roho yangu.
Sasa uko na mtoto Yesu.
Yesu ako ndani mwangu.
Yesu alizaliwa lini?
Yesu alizaliwa mwaka kama huu tarehe 28 hii Disemba.
Alizaliwa tarehe 28. Na wengine wanasema Ilikuwa tarehe 25.
Tarehe 25, sorry. Yeah.
Mwezi Disemba. Na imeandikwa katika maandiko ama haijanakiliwa mahali?
Ndio, iko katika maandiko.
Ni inaweza kuwa kitabu gani ambayo inasema Yesu alizaliwa tarehe 25?
Ukisoma hapo kwa Yohana, maandiko iko pale.
Inasema nini?
Inasema Yesu alizaliwa mwaka kama huu na mwezi kama huu, na ndiposa tunakaa katika hiyo hali ya kumkumbuka huyu Yesu, ndiposa tukatimize amri zake, agano yake.
Ashazaliwa.
Yesu ashazaliwa. Alizaliwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 24th December.
Alizaliwa tarehe 24. Ni Biblia imesema ama ni huko kwenu wamesema alizaliwa tarehe 24?
Ni kwetu, si Biblia.
Oh, ni huko kwenu Machakos.
Kwetu ni Makueni, si Machakos.
Oh, Makueni wanasema Yesu alizaliwa tarehe 24.
Yes.
Lakini katika Biblia haiko. Yesu alizaliwa lini?
Alizaliwa 25.
Alizaliwa 25. Alizaliwa mara 25 ama alizaliwa tarehe 25?
Tarehe 25.
Mwaka gani?
Disemba.
Alizaliwa Disemba tarehe 25. Alizaliwa hapa Nairobi ama alizaliwa mbinguni?
Jerusalem.
Yesu alizaliwa Jerusalem. Jerusalem iko kwa hii dunia ama iko mbinguni?
Iko kwa Bible.
Iko kwa Bible lakini haiko mbinguni wala haiko duniani. Iko kwa sasa iko katikati ya mbinguni na duniani.
Na duniani.
Sasa haiko, unasema hapa duniani hakuna mahali ambako Yesu alizaliwa.
Mimi nikitazama mtazamo wangu ninaona ni kama Israel. Yes.
Alizaliwa Israel. Yesu alizaliwa lini?
Yesu alizaliwa tarehe 25. Yeah.
Tarehe 25 mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Na imeandikwa katika Biblia ama haijaandikwa?
Imeandikwa katika Biblia.
Aya gani?
Luka mlango wa 2 mstari wa kwanza kuanzia hapo.
Inasema nini?
Sijui vizuri.
Lakini inasema Yesu alizaliwa Disemba. Imeandikwa hapa Yesu alizaliwa Disemba.
Yes.
Kwa hivyo tukileta hiyo Biblia tufunue hapa hiyo aya unasema itasema Disemba ndiko Yesu alizaliwa.
Sio Disemba, lakini wameandika venye Yesu alizaliwa but hawakuandika Disemba. Yeah.
Haya, ne Yesu alizaliwa wakati gani?
Wakati wa Christmas kuamkia tarehe 25.
Kuamka tarehe 25. Ndiko Yesu alizaliwa. Alizaliwa mbinguni ama alizaliwa duniani?
Alizaliwa duniani.
Ni wapi hapa?
Bethlehem.
Bethlehem. Bethlehem iko kwa nchi gani?
Iko kwa Ruben.
Iko kwa unasema Bethlehem iko kwa Ruben.
Yeah. Yes.
Mukuru kwa Ruben ama Ruben tu?
Mukuru kwa Ruben.
Kwa hivyo unasema Yesu Kristo alizaliwa hapa. Na unaweza tuonyesha Maria, Maria alikufa?
Hapo sijajua vizuri.
Lakini walikuonyesha mahali ambako Yesu alizaliwa wakasema ni hapa kwa Ruben. Haya, unaweza tuimbie wimbo moja ya Christmas?
Sasa lazima nifikirie kwanza.
Haya, ukiendelea kufikiria wimbo basi tutaenda kwa dada pia tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa. Habari dadangu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucy.
Yesu alizaliwa wapi?
Yesu alizaliwa Bethlehem.
Na alizaliwa lini?
Alizaliwa 25th ambayo ni usiku wa manane.
Unasema alizaliwa usiku wa manane 25th. 25th ndio tarehe 25.
Hiyo ni tarehe 25.
Na hiyo usiku wa manane yuko karibu na usiku wa matisa ama usiku wa manane ni wa manane tu?
Usiku wa manane.
Lakini sio usiku wa matisa.
Sogeni huko.
Na Yesu alizaliwa lini?
Yesu alizaliwa tarehe 1.
Alizaliwa tarehe 1.
Yeah.
Tarehe 1 mwaka gani, mwezi gani?
Januari.
Alizaliwa Januari tarehe 1. Hapo ndio Yesu alizaliwa.
Ndio.
Alizaliwa upande gani?
Bethlehem.
Bethlehem iko Kenya ama iko mbinguni?
Iko mbinguni.
Kwa hivyo unasema Yesu alizaliwa mbinguni. Christmas yote ilifanyiwa kule mbinguni. Sasa hapa ni maadhimisho tu.
Hapa ni kusherehekea tu.
Yesu alizaliwa wakati gani?
Yesu wakati alizaliwa kuna mtu mwenye anajua wakati yetu Yesu alizaliwa. Wale wenyewe walikuwa wanaishi kitambo. Walikaa pamoja kwanza, wakakaa kikao. Wakafikiria ama wao peke wakasema ngoja tutafute siku sie wenyewe otuiweke tukue na kumbukia kama Yesu alizaliwa siku fulani.
Watu wao peke wakaikaa kikao, wakazungumuza waweke tarehe 25 ya mwezi ya 12. Wakati waliongelea wote gisi walikuwa kikao, wakakubaliana na hiyo siku. Wakati walikubaliana na hiyo siku, wakaweka tarehe 25 ya mwezi ya 12 njo watakuwa nafanya sherehe kama wakati ndo wakati Yesu alizaliwaka. Lakini hakuna mtu mwenye anajuaka wakati Yesu alizaliwaka.
Wakina nani hao wenye walikaa kikao? Walikuwa wakina nani? Unaweza tambua wawili watatu wajue wenye walikaa kikao wakitengeneza hiyo tarehe?
Mbo, siwezi wajua kwa sababu niliwahi kuulizia mukanisa nilikuwa naingia ndani, nikabaulizia Yesu alizaliwa kwa wakati gani? Wakatuambia Biblia inakuwaka kama lake, make ni kitu mrefu sana. Ukafuatilia vya Biblia sana, unaweza ukapotea. Mie nikauliza swali kwa sababu mie nilikuwa Mkristo sana sana. Nikawauliza, nilikuwa naingia kanisani Katoliki. Nikaulizia mwenye kwa tushimamia, nikawaulizia, mie nataka niulize, wakanambia uliza. Nikawaambia, Yesu alizaliwa kwa wakati gani? Wakaniambia hata abo wenyewe habajue. Nikawauliza, na kwa nini hamjue na japo nyie ni bapadiri yetu na nyie mnajua mingi kuliko siye? Na juu mulisoma, mkamaliza, mnasomea upadiri, mnamaliza, aje mnaweza kuwa hamjue? Bakatuambia hapana. Na sisi wakati tulizalikaka, tulikutanaka hiyo tarehe ya tarehe 25 ya mwezi ya 12, iko na watu wanasema, na sisi tunakuta huko ndo wanafanya sherehe, ndo wakati Yesu alizaliwa. Na mimi nikawaulizia hivi, wakati sasa nyie, na nyie wakati yetu, tuseme wakati ya miaka yetu ama wakati ya umri yetu, nyie mliuliziaka aje? Mie wakanijibia hivi, aseme watu kwa wale wa zamani, make acha tuseme wale wenye walizala ba mama zetu, wale wenye walizala ba mama zetu, ba baba zetu, na wale wenye ba baba yetu kwenye ba baba yetu balitokaka, na wale wenye ba shosho zetu kwenye balitokeaka. Sasa wakati ya hiyo umri hiyo, ndio wakasema baliikalaka na siyo inchi ya Afrika, hapana, mainchi za mbalimbali ndo kwenye baliikalaka fasi moja.
Oh, walikuwa wanakaa huko mbali.
Walikuwa wanakaa mbali.
Kule nilikuwa Amerika ama ni wapi?
Mainchi zingine zile za Yesu za kitambo, mimi siwezi jua.
Na Yesu mwenyewe alizaliwa, ilikuwa alizaliwa mbinguni ama ilikuwa ni duniani?
Ali ni duniani kwenye alizalika.
Upande gani?
Nilisikia wanasema kama Bethlehem, ka njo gisi nasikiaka wanasema, mimi sijue. Lakini nasikia wakasema alizaliwaka Bethlehem. Sasa wakati walikaa, wakati walifanya hiyo kikao yao, njo wakaweka bo peke hiyo siku ya tarehe 25, njo wakuwe nafanya sherehe juu omwaka inakuwa inaisha, wafanye sherehe kama Yesu alizalika.